Assalamu alaikum. Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku nyingine ambayo ninapenda kuwapeleka moja kwa moja kwenye tukio kubwa ambalo litafanyika siku ya Kiyama. Nimeona niwapelekeni huko kwa sababu nimekuwa nikiwaiteni kila siku. Njoeni muone maandiko ya Mwenyezi Mungu, picha na usahihi na uhakika wa mambo yote ambayo nimekabidhiwa. Lakini kutokana na kuhitilafiana kwa imani zetu za dini, mataifa na mambo ambayo kwa kweli kimsingi tuko gizani, inakuwa ni ngumu kwa haraka haraka watu kukubali yale ambayo au wito ambao ninaoiteni. Sasa nimeona niwapelekeni moja kwa moja kwenye siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu anataka kufanya nini, ili muweze kutafakari kwamba hiki ninachokionyesha hiki maana yake ni nini na mimi ninaongea ni nani. Sasa kwa haraka haraka nataka niwajulisheni kwamba nataka muzoee picha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili onesho hili ambalo nitakuwa nimeonesheni muone hiyo picha, maana mnaweza mkasema hii picha labda sio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza ngoja tuone giza kidogo. Hii picha labda nataka ionekane vizuri, kwa maana kwamba rudi kwa nyuma kidogo. Hii picha ni ya Subhana wa Ta'ala. Hiyo hapo, hii hapa. Naomba muizoee hii picha ionekane vizuri. Mbele kidogo. Hiyo hapo, anaangalia upande wa huku. Sasa huko kichwani nimesema kuna picha yangu hiyo hapo kichwani kwake. Hiyo picha inaonekana juu ni mimi huyo, ndo Adamu. Sasa tunaanzia hapa. Hii ni picha ya kwenye jiwe ambayo tunaweza tukasema kwamba mwanga kidogo pale, kidogo sana. Rudi tena. Picha za Mwenyezi Mungu ziko kwenye kioo. Sasa hii mnayoona hii ni ramani ya Afrika, lakini hii ni sura, hii ni sehemu ya pua. Mtashangaa sana kwamba ni kwa nini hiyo ni picha, yaani picha ameelekeza huko. Kwa hiyo huyu ni picha ya Mwenyezi Mungu hiyo hapo. Ingine ni hii hapa. Mtaona kwamba hii amechora hii hapa. Hiyo ni picha ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenye giza huku kuna yani kuna maelekezo mengi mengine, yani kuna historia huku. Sasa ninaonyesheni muone kwamba picha ya Mwenyezi Mungu iko kwenye mawe, kwenye nini. Kwa hiyo huku sasa hapo ukiangalia ni sehemu ya mdomo, kwenye jicho, kwenye kichwa, ndipo ile sura yangu mimi alimoweka, yani niko kichwani, niko kwenye jicho, niko kwenye mdomo wake. Kwa hiyo hii ni picha hii kwenye kioo, hii ni kioo. Lakini nyingine ni hii hapa.
Hii hapa tumuliki. Hili ni jiwe. Labda sijui nikiweka hivi inaonekana vizuri. Nikiweka hivi, hii ni picha sasa, hapo inaonekana vizuri. Hii ni picha, kichwa chake hiki chote hiki. Huyu ni Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukija kuangalia kwenye hizi sehemu hizi ndo kuna matukio, yani kwamba nini atafanya, alikuja katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kunajionyesha ramani, lakini nataka muone uhalisia wa ule picha, na ndo picha ambayo iko katika mwili wako. Ndo hii hapa. Hii ni picha Subhanahu wa Ta'ala, yani hii ni sura. Nilishaonyesha hii hapa, sura hii hapa. Hii ni sura, ndo picha hizi mnazoziona hizi. Hizi. Hiyo ni sura Subhanahu wa Ta'ala, iko kwenye mkono wako, kwa sababu kwenye viungo vyako kuna maandishi, kuna maelekezo mengi tu. Sasa tunaanzia hapa. Sasa tukio kubwa ambalo nataka nilionyeshe baada ya kuzionyesha hizi picha nimeelekeza kwamba huko nyuma kwenye picha za kiama kwamba mimi ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa, ndo Adamu yule ambaye maandiko sahihi ambayo mnayanani. Lakini sasa Adamu mimi sitambuliki. Adamu anayetambulika ni yule ambaye ametangulia mbele ya haki. Sasa hata yule hamumjui vizuri kuzaliwa kwake. Sasa picha zake nini huko zipo nyingi tu, maelekezo yake na nini zipo. Sasa mimi ndo mwanadamu wa kwanza lakini ndiye niliyekabidhiwa vitu vyote, na niliwaelekezeni kwamba mimi nimewekwa mtu wa mwisho siku ya Kiyama. Na Kiyama nimeshaelezeni kwamba kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2050. Sasa hapa leo nitaonyesheni saa. Nitaonyesheni saa, alafu nitaonyesheni maandiko yake ambaye ameandika. Alafu sasa siku nyingine tutarudi nyuma, maana leo nimeenda mbele, tutarudi nyuma kuangalia maana ya nafsi na neno, maana ndipo palipo mkanganyiko kati ya Waislamu na Wakristo. Yaani tuko gizani. Yaani ulimwengu uko gizani. Kuna masuala wa Kristo na Waislamu wanakubaliana ambayo sio kama vile nilivyosema kwamba hakuna mwanadamu Mwenyezi Mungu aliyemuumba wa kike anayeitwa Hawa. Sasa Waislamu na Wakristo wanakubaliana kwamba kutokana na Adamu na Hawa ndipo kizazi kikaongezeka, na ndio maana ninawaiteni muje muangalie ushahidi kwamba wanawake wale walikuwa wawili, kuna mwanamke mweusi na mwanamke mweupe ambao wote wametoka katika mwili wa Adamu. Sasa historia hatuijui, hata alipozikwa Adamu hatujui, yani hatuelewi tu. Sasa Mwenyezi Mungu kuna kauli alitamka kwamba kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake mwenyewe na sisi ni familia yake. Sasa nataka leo niwajulisheni jambo kubwa ambalo litafanyika siku hiyo na kwa nini mimi ameniweka mtu wa mwisho. Kwa hiyo nataka nionyeshe picha hapa. Natamka rasmi kwa ulimwengu wote, Wakristo na Waislamu ambao ninyi mnajua, mmekumbatia hivyo vitabu. Elimu hii mlipofika ninyi, hapo ndo basi hamwezi kusonga mbele tena. Palipobaki ni hapa ambapo mimi nataka kuelekezeni na kusahisha mambo yote ambayo sio. Ninatamka rasmi, na tamko hili ninalotamka leo hii, watashangaa malaika wa Mwenyezi Mungu ambao hawafahamu siri hii, Wala mitume wake waliotangulia hawafahamu siri hii. Kwa hiyo leo natamka kwamba Mwenyezi Mungu naye siku hiyo ya Kiyama atakufa. Natamka hivyo, atakufa. Sasa nataka nionyesheni picha na maandiko ili muweze kuelewa kwa nini mimi ameniweka mtu wa mwisho. Kwa hiyo tunakwenda sasa, twende moja kwa moja kwenye twende kwanza kwenye maandiko. Kwanza kabla sijaenda kwenye maandiko, labda niwapelekeni moja kwa moja. Hii hapa ni kichwa cha Subhana wa Ta'ala, hiki hapa. Sasa mimi ndo niko hapa. Sasa ukija kwa huku juu, maana haya kuna picha, kuna mawe ambayo si ya kumulika, mtaona vizuri, lakini nianze kwenye ushahidi huu hapa kwanza. Naomba hapo kichwani kidogo hizi picha zionekane, ushahidi huu. Mnaiona hiyo X, nataka ni muone hiyo X, sawa? Hii hapo. Hiyo X iko kichwani mwake. Hapo inaonekana kidogo. Sasa kwa sababu na mulika mulika inapoteza, hii X imegusa kwenye kichwa chake na kichwa changu mimi. Hii X. Hii X hapo. Mnaiona hiyo X hapo. Sasa hiki ni kichwa chake yeye mwenyewe. Hiki hapa. Sasa nikifanya hivi mtaona kichwa chake huko juu, juu kabisa kuna kitu kilicho giza giza. Hiyo giza ni kichwa changu mimi na yeye mwenyewe huko chini. Kwa hiyo ndio maana nikasema ameweka X, yani amekata kule kwake na kwangu X, hiyo moja. Lakini ya pili ni hii hapa. Hii mwanga huu unapoteza poteza kidogo. Hapa chini hapa, hii hapa, hii ni sura yangu hapa, kama amepasua mwili wake hapa. Hii ni picha yangu mimi, hii hapa kwa chini hapa. Sasa ukija kufanya kwa hivi, ukigeuza bado hapo itaka kuonekana kidogo, bado kidogo hapo inataka kuonekana. Sasa iko mtaona hapo kuna vichwa viwili, kuna kichwa cha kwanza, kuna kichwa cha juu nimemlalia hapo mwenye Subhanahu wa Ta'ala, iko hapo juu hapo. Hapo kinaonekana hiki hapa. Hiki mimi, huku chini ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ameweka X. Yani kuna X hiyo inaonekana hapo kidogo. Hiyo nikipiga hivi mtaona, yani kuna X imetoka kwenye kichwa changu mimi mpaka kwenye kichwa chake mwenyewe. Hapo pana X, ameweka X hapo. Naona hapo kidogo inaonekana nani. Kwa hiyo hapo pana X. Kwa hiyo kuna X iliyopita hapa na kuna X ambayo inakatisha hiyo hapo X. Hiyo hapo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba mimi na yeye mwenyewe. Sasa haya ni mawe ya X. Haya ni mawe ya X. Lakini hii ni jiwe. Hili hapa ni jiwe. Ni yeye mwenyewe, ni sura yake mwenyewe. Sasa hii mnayoona ndo ile saa niliyowaambieni kwamba hii saa ndo ina maandiko ya siku ya nini? Ya kiyama, yani muda ule. Sasa hii inatakiwa Muje kwa karibu, kwa sababu hizi mnazoziona hizi saa ndo hii hapa, hii hapo, hii hapa, hiyo ndo saa hiyo hapo mojawapo. Sasa ina maandiko haya madogo madogo yameandikwa yanasomeka. Sasa haya ndiyo mnayetakiwa muje kwa karibu muweze kusoma, yani musome vizuri, kwa sababu kwa kumulika mulika hivi yani mnaona tu kama uhalisia, lakini inatakiwa muje musome haya maandiko. Hii ni saa ya kwanza. Saa ya pili ni hii hapa nayo, yani hiki ni kichwa chake, lakini kuna hapa haionekana vizuri. Hiyo hapo inajichora hii saa hapo, hiyo ni saa. Sasa ina maandiko, ndio maana nikasema kwamba muje msome kwa karibu ninyi wenyewe mjiridhishe. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo ni saa imewekwa hapa. Alafu ingine ni hii maandiko yake hii hapa, labda kidogo hapa haionekana vizuri. Hapa inajichora. Kwa sasa haya ni maandiko haya. Imejifuta kidogo hapo. Haya maandiko, yani ndo hii ni saa hii hapa. Kwa hiyo kuna maandiko yameandikwa hapa ambayo kwa karibu mkija kusoma ndo yatafahamika sasa moja kwa moja kwamba muda huu ni lini. Na hapa tena ni jiwe la saa tena. Hilo hapo nalo ni jiwe la saa. Sasa kwa karibu ndo mungeweza kusoma. Sasa hizi ni saa ambazo nazionyesha hapa, lakini hii ni picha sura ya Subhana wa Ta'ala, anaangalia kwa huku ili jiwe hilo hapo, hilo ni picha ya Subhana wa Ta'ala. Na ukigeuka kwa huku utamwona huyo Subhana wa Ta'ala. Naomba ionekane vizuri picha hii hapa. Anaangalia kwa huku. Sasa huku juu, huku kwenye weusi huku kichwani kwake, hiyo ni picha yangu mimi. Hiyo hapo juu huko hili jiwe. Sasa nageuza hili jiwe kwa upande mwingine, anaonyesha nini? Hapa inaonekana kidogo hiyo sura hiyo hapo. Sasa nikigeuza huku upande wa pili huu hapa, mtaona Subhana wa Ta'ala ni huyu, kichwa chake anaangalia huku. Sasa naomba muangalie, huu ni mkono wake huu hapa, huu hapa. Na vidole vyake ni hivi hapa, hivi. Hapa naona inaonekana. Ameshika tama, ameshika hapa kwenye mdomo hapa. Mnaona hapa ameshika kwenye mdomo hapa. Sasa usoni kwake hapa, usoni kwake hapa, hapa, hapa. Hebu angalieni, hiyo ni sura yangu, yani iko sura hiyo iko hapa kwenye mdomo hapa, hapa inaonekana hapa kwenye uso wake hapa. Yani kwa kuangalia kwa karibu bila kunania hapa inaonekana vizuri tu. Yani kwenye uso wake kuna picha yangu hapa.
Alafu ameshika tama. Sasa huu mkono wake huu muangalie, hapa peusi hapa, hiyo ni sura yangu hiyo hapo kwenye mkono, unaona sura hii hapa, hii hapa, hiyo sura yangu hiyo hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshika tama, huo mkono wake vidole mnaona ameshika hapo kwenye kidevu, ameshika tama. Alafu hapa pana sura yangu na kwenye mkono ni sura yangu hii. Manake ni nini? Hii ni saa. Kwa hiyo saa hii hapa manake ni nini? Ananiangalia mimi usoni, ameshika tama, alafu kwenye mkono wake manake yani saa. Nilivyosema kwamba mimi ni mtu wa mwisho na ye mwenyewe ni nafsi anataka kufa, manake kilichobaki sasa hivi yeye ananiangalia mimi, huwa anaangalia kwenye mkono wake saa, ananiangalia usoni, na hapo ameshika tama. Kwa hiyo hii ni picha yangu, manake ndo saa. Na ndio maana nimeelezeni kwamba kiama kitakuwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2050, na mimi ndo nimewekwa kuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo muangalie hii picha hii hapa. Huyu ni Subhana wa Ta'ala. Sasa twende kidogo ingine, labda twende hii ya kumulika tuache kwanza. Hii ni Subhana wa Ta'ala, ndo sehemu ile aliyetuumbia. Sasa hebu angalieni hiyo X, ameweka X hapo. Alafu hayo ni maandiko hayo hapo. Hayo ni maandiko ya Kiarabu yanasomeka hayo. Uzuri zaidi natakiwa muje musome. Hebu angalieni hayo maandiko, ameandika hayo. Lakini huko juu niko mimi, ndipo aliponiumbia, na kichwa chenyewe manake ni yeye mwenyewe Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo ameweka X na maandiko ni hayo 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 hapo. Haya ni maandiko. Sasa ingine jiwe lile lilionekana vizuri kidogo. Hii ni picha ya Subhana wa Ta'ala. Hii hapa. Anaangalia kwa huku. Hii hapa. Sasa ukija kufanya hivi kwenye jicho lake, mimi sameniweka kwenye jicho, huwa naonekana hapo, lakini hapa Subhana wa Ta'ala maana yake amefumba macho. Yani hapa jicho lake hili hapa limefumba. Kwa hiyo utaona hizo kope zake hizo zimejifunga. Maana yake kwamba hapo manake ndo kifo. Hiko ni kifo. Alafu hapa utaona kuna X hapa. Ameweka hiyo X. Sasa kwenye X hapo utakuta kuna sura yangu. Unaona hiyo ni X hapo. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu kwamba amefumba nini? Macho. Ili jiwe rangi kidogo na nani, lakini uhalisia mnaopata. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu ame usingizi huo. Maana usingizi, kifo ni usingizi. Kwa hiyo ndo hivyo. Na mimi kwenye jicho naonekana kidogo kwamba mimi nikifumba macho na Mwenyezi Mungu anafumba macho, na X ni hiyo mnaiona. Ingine ni hii, na kwenda kwenye ya maandiko labda kidogo, walimwengu mujiridhishe kidogo. Sasa hili lina maandiko. Mnaweza mkuona maandiko haya. Hayo maandiko hayo mnayoona hayo. Hayo maandiko ndo mkija kusoma ndo mtajua kwamba mimi na Subhana wa Ta'ala manake tutaondoka. Nikifumba mimi macho na yeye anafumba macho. Maandiko mnayaona hayo. Hayo maandiko hakuna mwanadamu ambaye ameyaandika Na yako ndani ya jiwe. Mimi namulika tu, yanasomeka hayo. Kwa hiyo haya mnatakiwa muje muyasome. Maana kwa hapa kidogo mnaweza kidogo mkanani. Sasa maandiko haya yako mengi, natakiwa musome haya. Hiyo moja. Sasa ingine labda niwaelezeni kitu kimoja. Hapa panatosha. Tufanye hivi. Hili ni jiwe. Hili ni jiwe. Sasa hili jiwe, huyu mnayemuona huyu huku, hii ni picha ya Subhanahu wa Ta'ala, hii hapa. Alafu huyu, hiki mlichokiona hapa ndo mimi. Sasa ukija kwenye nani hapa kwenye giza vizuri, kama nikizunguka zunguka hivi mtaiona sura yangu kwenye jiwe hapa hapa, hii hapa inaonekana hapa, hiyo huyo, kwamba hiko kichwa ni wewe Adamu, hiki hapa. Kwa hiyo hili jiwe huku ni mimi. Kwa hiyo hapa amekondesha sura yangu. Ni mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ni huyu, na mimi si niko kichwani kwake, ndo huyu tena mweusi hapa, huyu hapa kwenye kichwa chake, lakini huku ni mimi, manake tuko pamoja. Sasa hili jiwe ukifanya hivi, manake kwamba hii ni pembe nne, hii hapa ndo sehemu ambayo kila kitu kitafanyika, ndo Tanzania, ndo ninapoiteni jamani, ndipo alipokuwa ameshuka yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, akafanya uumbaji, na ndiko kuliko matukio mengi. Sasa tunarudi kwa huku, ukiangalia hili jiwe, huu ni udongo, ameweka udongo hapa, huu udongo hapa, kwamba ye mwenyewe ataingia kwenye tumbo la ardhi. Sasa ukigeuza kwa hivi, ameonyesha hii ni sura tena hii hapa. Sasa hii sura nataka muone maandiko tena. Tuone maandiko tena. Ni jiwe labda ukuku. Nataka haya maandiko haya tuyasome, haya maandiko haya. Haya kidogo inaweza kasomeka. Okay. Haya yanasomeka kwenye alama ya giza. Maandiko haya yapo hapo. Hapo kidogo hapa kidogo yatasomeka haya. Someni haya maandiko haya. Haya ameandika haya. Haya hapa. Ngoja hapo. Haya. Yaani kwenye alama ya giza, ukienda gizani hivi ndio yanasomeka. Haya. Haya. Kwa hiyo hayo ni maandiko. Najitahidi kidogo kwa mbali muweze kuona ni ushahidi maandiko. Sasa haya ni maandiko. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu atafariki. Na akishafariki, yani mimi ninayeongea nalala naye mwenyewe. Sasa haya ni maandiko, na ndio maana niliwahi katika kiama nilisema kwamba hii ni pua. Sasa tutakwenda baadaye zaidi jinsi tunavyokwenda kueleweshana kwamba katika pua yako hiyo, yani kama mimi nilivyo kwamba niko katika kichwa cha Mwenyezi Mungu. Sasa kuna vitu vingi vya kisayansi ambazo inabidi tuelezeni, lakini mimi na Mwenyezi Mungu ni nambari moja, nambari mbili. Kwa hiyo huu upande huu ni wa Subhana wa Ta'ala, huu upande huu ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo pua yako hiyo nimesema upande wa Subhana wa Ta'ala ameziba. Ndio maana niliwaelezeni kwamba kama mnajiona mnapumua vizuri, lakini Mwenyezi Mungu ameshaziba upande mmoja. Kwa hiyo tundu ambalo wewe unapumulia Ni upande wangu mimi, na ndio maana nimewekwa mtu wa mwisho. Maana yake nikizima mimi na ninyi mmezima. Naona nikizima mimi na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amezima. Ndio maana ya kuwekwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo muelewe. Sasa hii pua ukigeuza, yani kama ukimchukua mtoto ukimlaza hivi, hiyo pua imeandikwa baba, ina herufi. Yani mwili wako huo una maandiko tu kwenye mikono, kwenye nini, kuna maandiko. Kwa hiyo hiki ndo kiama, na ndio maana nilielezeni hivi. Sasa twende sasa tumalize ya kumulika mulika haya. Hiki ni kichwa cha Subhana wa Ta'ala chote hiki. Sasa kichwani huko manaki huyu alimlalia ni mimi. Mnaona hapo mimi niko kichwani hapo. Sasa hapa hiki kichwa amekivuta hapa, ameweka kitu hapa. Sasa hiki kitu kinakuja hapo, mtaona kama maandiko hapa, ameandika hayo maandiko hayo, iko ni Kiarabu. Sasa sehemu hii hapa pana shimo, ndo eneo lenyewe la tukio, yani hapa ndo kwenye kaburi, unaona. Kwa hiyo mimi nimevutwa na kuja naye hapo hapo, yani kwake yeye mwenyewe kwenye mwili wake. Maanake kwamba nikisha kufa mimi, yani nateremshwa, tunakuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukifanya hivi, hayo ni maandiko, ni maandiko, yani Adamu, maanake kwamba na kwenda naye huku yeye mwenyewe ndo uso wake huu hapa, huo uso wake. Sasa mimi si niko kichwani, kwa hiyo nitalala naye pamoja Subhana wa Ta'ala. Na ukija kwa huku utaniona mimi huyu mweusi sura hii, si mnaiona, mnaniona niko kichwani kwake, mtaona hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe, mimi niko kwenye yani ndo roho yake. Sasa mtakuja kufahamu mbele baadaye. Mnaniona mimi niko pamoja naye. Hiyo hapo. Hizi picha kwa karibu kama nilivyosemea, mnaweza mkanani sana. Sasa hii ni jinsi ilivyo, lakini hii labda tufanye hivi tena kama ile. Hiki ni kichwa cha Subhana wa Ta'ala, na mwenyewe anaonekana, yani kwa hapo unaona vizuri zaidi hii sura. Mnaiona vizuri zaidi hii sura hii hapa. Sasa mimi ndo huyu hapa, sawa eh? Lakini mkiangalia hapa maana yake usingizi tayari, hiki ni kifo. Hiki ni kifo. Mtaona hapo kwamba mimi na yeye tayari hapo ni tayari tumeshakufa hapo. Na huku anaonyesha ukija kuangalia vizuri utakuta ni sura, kuna sura. Sasa huu ni udongo, manake kwamba tutafukiwa tu, manake udongo utafukiwa, yani yeye mwenyewe na mimi tutakuwa pamoja. Unaona sura yangu mnaiona kwa mbali udongo huu, na yeye mwenyewe ndo huyu, manake kwamba tutakuwa pamoja kwenye mwili huo mmoja. Na hii hapa ukija kumulika hii hapa, hili ni jiwe, utaona ni udongo tu huu hapa, lakini amejiweka mwenyewe. Sasa ukimulika hivi utaona sura yake inaonekana kwenye udongo, hiyo hapo, hiyo hapo inajionyesha hiyo kama mng'ao ng'ao, hiyo hapo. Maana huu udongo utamfukia, yani huu udongo utamfukia Subhanahu wa Ta'ala. Unaona hapo? Kwa hiyo kwa ndani ukimulika, maana yake kwamba udongo utamfukia Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yani baada ya mambo yote maanake kwamba ye mwenyewe ndo huyu hapa anaonyesha, lakini kaburi lenyewe Baada ya maji kukauka na nini na kila kitu. Manake kaburi lenyewe litakuwa hivi. Ndivyo litakavyokuwa hivi hapa. Hili ni kaburi. Kwa hiyo kaburi lenyewe yani likishajifukia litakuwa linaonyesha sura hii hapa. Hii ni kaburi. Sasa twende sasa kwamba hili tukio nimesema kwamba litatokea sehemu ile ambayo ametuumbia. Sasa hili jiwe labda mwanga kidogo tuonyeshe vizuri hili jiwe. Hili jiwe mnaloliona hili ndio maana nimeonyesheni picha ya Mwenyezi Mungu muweze kuielewa zaidi. Huyu ni Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hapa. Huyu hapa. Sasa muangalie vizuri hili jiwe tayari Subhanahu wa Ta'ala yani ameoza. Yani atafikia hatua ya kuoza. Unaona hata kwenye jicho hapa limetoka, yani amekauka kabisa. Huyu ni Subhanahu wa Ta'ala. Picha nimeonyesha, ndio maana nimeanza kuonyesheni picha ya Mwenyezi Mungu muweze kuzi note. Kwa hiyo hili ni jiwe. Sasa Subhanahu wa Ta'ala ukija kwa huku hivi, huyu mnayemuona huyu kwa huku, huyu ndo mimi, kichwa hiki. Yaani hapa ni kama mimi simuliki hapa, lakini huyu kichwa hiki, kichwa cha kwangu mimi hiki hapa. Sasa mimi nimewekwa mtu wa mwisho. Kuna mstari hapa unaonekana hapa, yani kuna mstari umepita hapa, huu hapa uliopita hapa, huu hapa ameufunga huu mstari hapa. Ina maana kwamba siku ya mwisho niliposema kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho, ndo ameniweka hapa, yani maana yake kwamba wewe utakuwa mtu wa mwisho. Sasa hii picha, hii jiwe, kuna Nabii Isa, kuna Nabii Dansiri, kuna yeye mwenyewe. Maana yake ndio maana nimewapelekeni mbali huko nyuma, mtarudi ndo mtajua sasa kwamba sisi wote tutamlalia yeye mwenyewe. Kwa hiyo niliwaelezeni kwamba mimi Isa ambaye ni Yesu pamoja na Dansiri tutakutana, yani kwamba mimi ndo nimeanza sasa hivi, lakini nawajulisheni kwamba tukio litakalokuja sasa hivi kuna picha zake, mkitapokuja mtaziona. Atekee kuja anakuja Nabii Isa. Atapokuja Nabii Isa, baadaye anakuja Nabii Dansiri. Akija Dansiri ndo yule mtume wa mwisho, ndipo Mwenyezi Mungu baadaye atapokuja. Maana yake katika hii miaka 25 na nusu iliyobaki, matukio hayo ndipo yatapofanyika. Kwa hiyo tunayemtarajia sasa hivi kuja ni Nabii Isa. Kwa hiyo hiki kichwa changu mimi hiki hapa, hiki. Na hapa ndo umepigwa mstari wa mwisho. Kwa hiyo hapa tumemlalia ye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeonyesheni kwamba katika kumlalia sasa tutaoza naye pamoja. Sasa kwa nini mimi pamoja na Isa, Yesu na Dansiri tunarudi kwenye mwili mmoja? Tunarudi kwenye mwili mmoja. Hapo sasa ndipo baadaye mtapojua kwamba Mwenyezi Mungu ana chanzo. Yaani Mwenyezi Mungu alizuka vipi kuwa Mungu. Kwa hiyo picha zake nitaonyesheni. Hapo ndipo mtapokuja kujua masuala ya X na Y, kwamba nature ilikuwaje ikawa vipi. Picha zake zipo na mtaona na maandiko, kila kitu. Kwa hiyo ndipo mtapokuwa mnajua vizuri. Kwa hiyo pale nilivyosema kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Wakristu jinsi mnavyozungumzia, mnavyo nani, kwamba mmepotea. Mwenyezi Mungu ana nafsi moja, Lakini imegawanyika mara nne. Kwa hiyo picha zake nitaonyesheni huko nyuma, na mkiwa tayari kuja kwa haraka haraka kuja kuyafahamu hayo mambo mtayafahamu. Kwa hiyo nafsi nne. Kwa hiyo nafsi nne manake kwamba kwa jina la Baba ni Mungu mwenyewe, kwa jina la Mwana ni Yesu ambaye ndo Isa, Roho ndo mimi. Kwa hiyo mtakuja kujua huko baadaye. Mtakatifu ni yule aliyetakaswa ambaye ndo Nabii Dansiri. Kwa hiyo sisi wote tunarudi sasa kwenye nafsi yake, kwenye chanzo, na ndio maana tumemlalia yeye mwenyewe Subhana wa Ta'ala, na kwamba tutaoza naye pamoja, na ndipo hapo tutapofufuka. Sasa kuna picha ambazo nimeelezeni kwamba tutapofufuka tutakwenda kwenye awamu tofauti. Weusi watakuwa weupe na weupe watakuwa weusi. Kwa hiyo picha zipo na maandiko yake yapo, mtaona. Maana yake huo ni usawa. Lazima kila mmoja aonje, na mtakuja kuona kwamba baada ya hapo tutaishi milele kiasi gani, itakuwa vipi. Sasa kuna mambo mengi ya endelevu ambayo yako mbele na picha zake. Sasa leo nimewapelekeni hapa ili turudi nyuma, ndio maana nawaiteni. Na ndio maana sisi watatu ni kitu kimoja nazungumzia. Kwa hiyo hapa muone hili jibu hili hapa. Lakini sasa lingine tuone kwamba hii ni picha hii hapa. Hii ni picha, hili ni jiwe. Huyu hii picha hii ni Subhana wa Ta'ala hii hapa, na huku juu niko mimi. Sasa sehemu yenyewe ni hii, manake Mwenyezi Mungu atalala. Analala wapi? Analala sehemu hii hapa. Sasa hii ni ramani hii hapa. Hii ni ramani ya Tanzania. Kwa hiyo sehemu yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu atalala, hii sura mnaiona hii hapa, analala Tanzania. Hii jiwe hili hapa. Lingine ni hili hapa. Mnaliona hili hapa. Hili jiwe ukigeuza kwa hivi, hiki ni kichwa cha Subhana wa Ta'ala. Mnaona hivi hapa, kichwa cha Subhana wa Ta'ala. Sawa? Hiki hapa. Sasa ukigeuza kwa huku utaona kwamba amepiga doti hizi hapa. Yaani kwenye kichwa chake hiki hapa amepiga hizi doti hizi mashimo, ametoboa toboa, amekuja maelekezo, amekuja moja kwa moja mpaka hapa. Sasa kwa ndani hapa mnachokiona hiki hapa, hii ni sura yake. Hii hapa, hii ni sura yake. Hii hapa. Lakini ni kichwa hiki hapa, kichwa. Sasa hapa amelala. Mnaona hapa amelala hapa. Hapa. Manake hapa manake amelala, manake hapa ndipo atapopumzika. Na kwenye jicho lake hapa mtaniona mimi hapa kwenye weusi hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amelala. Sasa amelala wapi? Ukija kugeuza hivi, hii ni ramani ya Afrika. Hii hapa mnaiona ramani ya Afrika hii. Hii hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atalala Afrika. Ndiko alikuwa ameteremka Afrika katika nchi ya Tanzania, kama nilivyoonyesheni hiyo picha, akatuumba. Kwa hiyo anakuja kulala tena hapa hapa. Hiyo moja. Sasa picha nyingine ni hii. Hii hapa. Hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala hapa. Kichwa chake hiki hapa. Na mimi kwenye jicho ndo ameniweka ndo hili hapa. Sura Subhana wa Ta'ala hii hapa. Na ukija kugeuza kwa huku mtaona kwamba hiki hapa ni sura yake mwenyewe ndogo ameiweka hii hapa, sura hii hapa. Na huyu ni mimi kwenye weusi hapa. Hii hapa. Kwenye weusi hapa ni mimi huyu. Sasa manake ni nini? Mwenyezi Mungu hapa ukifanya hivi manake amelala. Yani Hii sura, nimesema hii sura. Sasa hapa amelala. Ukifanya hivi hivi hivi, tufanye hivi, si sura yake hii hapa, hii hapa, amelala hapa, amelala ndipo atapopumzika. Sasa hapa alipolala ni wapi? Nimesema ile Afrika mmeiona. Sasa hapa alipolala tunageuza kwa hivi hivi, tunageuza hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipolala sasa, mtaona kwamba labda ninyanyue vizuri kwa hapa, mtaona hapa inaonekana. Sasa alipolala Mwenyezi Mungu, maana si amelala kule. Kwa hiyo muangalie hii ramani hii hapa. Hii ni ramani ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atalala wapi? Ndio maana nimeonyesheni picha yake hii hapa, na kule mmeiona ndio hii kwa upande huu. Kwa hiyo amelala. Kwa hiyo analala wapi? Analala Tanzania. Hii hapa. Hii hapa alipolala ni Tanzania. Na hapa amepiga X, yani kuna X hapa hapa. Sasa ili jua ukilisoma vizuri lina maandiko na nini. Kwa hiyo nimeonyesheni hivi muweze kufahamu vizuri, muone. Hii ni tukio kwamba Mwenyezi Mungu atalala Tanzania. Sasa twende kwenye, tumalizie kwenye hili tukio kwamba huyu mtaona kwamba hili ni jiwe, hili jiwe hili hapa, lakini limeumbwa kama dunia. Sasa kaburi lenyewe ndo hili. Kaburi lenyewe ndo hili hapa, ambapo ndipo tutapofukiwa hapo. Kwa hiyo ukinani vizuri ndani utamwona yeye mwenyewe huyu hapo, yuko ndani huyu hapo, na tunaona mimi huyu juu huku. Kwa hiyo hapa wote kina Isa kina nani ndipo tutapolala. Kwa hiyo ukinani vizuri picha hizi yeye mwenyewe unamuona huyu hapo. Hili ni kaburi hili hapa. Lingine ni hili. Utaona sasa hii imechorwa kama ramani ya Tanzania hii hapa, lakini hili ndo kaburi hili hapa. Sasa hili kaburi ukinani vizuri kwenye giza utaziona picha, utaona picha hiyo, unaona nyeusi hapo, utamwona yeye mwenyewe huku amelala kwenye kaburi humu. Yaani picha zinaonekana ukinani vizuri, ila naonyesheni kwa haraka haraka, na lina maandiko nadhani ni hayo. Haya ni maandiko haya. Kwa hiyo ni swala la kuja kusoma. Yaani hapa mimi sibahatishi vitu. Hayo ni maandiko haya. Walimwengu. Haya mawe ndo vitabu vyake. Kwa hiyo kuna maandiko kila kitu, shahidi nini, kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atalala hapa. Na atapolala sisi tutakuwa tumemlalia. Kwa hiyo utaona sasa huu mzigo tumemlalia. Kama lile jiwe lingine liloonyesheni kwamba tutaoza naye pamoja. Hii hapa. Walimwengu. Sasa lingine labda niende hivi. Hii ni picha ya Subhana wa Ta'ala. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kichwa chake hiki hapa, anaangalia huko. Lakini hili jiwe ameweka mshale huu kwenda chini. Maana yake ni nini? Kwamba alivyosema kila nafsi itaonja mauti ni pamoja na yeye mwenyewe. Ndio anasema hata mimi nitaingia kwenye tumbo la ardhi. Ndio ameweka mshale na mimi naingia chini huko huko. Ndio muone hii hapa. Lakini nyingine hii ni sura yake Subhanahu wa Ta'ala. Labda niwapelekeni vizuri. Hii ni sura ya Subhanahu wa Ta'ala, amechora kwa huku. Hii hapa sura yake Subhanahu wa Ta'ala, hii hapa. Sura hii hapa. Huyo Subhanahu wa Ta'ala ndio huyo hapa. Lakini nataka muangalie, huu ni unyayo huu hapa. Unaona unyayo wake hapo? Uko kichwani mwake.
Labda ni kidogo hapa nakataa kidogo. Huu ni unyayo, vidole vyake hivi hapo, unyayo hapo. Hivi hapa vidole hivi vidole vyake hivi hapa. Sasa huu unyayo yani umekanyaga juu, unyayo umekanyaga juu ya kichwa chake mwenyewe, huu unyayo na vidole mnaviona hivi hapa. Sasa maana yake ni nini? Ni sawasawa na wewe mwenyewe, yani kwamba mimi mwenyewe nitajishindilia chini. Yani ye mwenyewe Subhana wa Ta'ala ameweka huu mguu kwamba yani ye mwenyewe atajishindilia chini. Sawa eh? Yani ye mwenyewe atajishindilia. Ndo maana ya unyayo wake kuweka juu ya kichwa chake, kwamba ye mwenyewe atajishindilia, maana yake ye mwenyewe atakufa, kama nilivyoonyesha hili jiwe kwamba ye mwenyewe ataingia tumbo la ardhi. Na hii ni dunia, ni jiwe tena dunia hii. Sasa hili jiwe lina sehemu zote duniani, yani kwenye giza linaonekana vizuri kwamba ameweka, yani kama kuna vitongoji sijui nini, hakuna kilichosahaulika. Yani vitu vyote, yani vijiji vyote na nini, yani hapa ameweka kama vijiji, vitongoji, nini, miji yote duniani ndo imehesabiwa hapa hapa kwenye jiwe hili hapa. Sasa eneo hili hapa amebonyeza, hili eneo alobonyeza hili ndo Tanzania hii hapa, hii kwamba ndo sehemu ya tukio. Na Tanzania si Adamu, ndo mtaona hapa kuna kwenye giza mtaiona sura yangu inaonekana hapa, hii hapa, kwamba si eneo la tukio ndo hapa. Kwa hiyo hii ni Tanzania ameichora. Kwa hiyo sehemu zote duniani, vijiji vyote, kwa hiyo ameonyesha hapa, na huu ni mshale kidogo ameweka kwa chini huku kwamba siku ya Kiyama hakuna sehemu itakayosahaulika hata siku moja. Uwe unakaa polini, unakaa wapi, kila kitu. Kwa hiyo sehemu zote ameziainisha wote hizi. Na hili jiwe ni jepesi, yani jepesi mno. Maana yake ni nini? Dunia kwake Mwenyezi Mungu ni nyepesi. Kwa hiyo maana yake kwamba hakuna kitachosahaulika siku hiyo. Kama yeye mwenyewe ataingia tumbo la ardhi, hakuna kilichosahaulika duniani. Lakini la mwisho katika historia hii hapa, tuweke hii hapa. Huyu ni Subhana wa Ta'ala. Huyu hapa kichwa chake hiki hapa. Hii ni sehemu ya jicho, na sehemu ya jicho mtaniona mimi. Huyu hapa mimi si ndo niona. Huyu ni sehemu, ni kichwa hiki. Sasa hii mnaona hapa, hili ndo ile kaburi. Manake hapa analala, yani mwenye mwenye atalala hapa. Mnaona hapa. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu amelala. Amelala hapa. Kwa hiyo amelala. Kwa hiyo alipolala mtaniona amelala na nani? Sura yangu iangalie hapa. Hiyo mnaiona hiyo. Mwenyezi Mungu analala, tuko kwenye kaburi hapa hapa. Kwa hiyo mimi mtaniona huyu, naye mwenyewe ndo huyu amelala hapa. Muone, kwa sababu ninaonyesheni hivi vitu. Sura yangu nadhani hapo mnaiona vizuri. Si mnaiona hiyo? Nimelala na nani? Subhana wa Ta'ala. Na mimi ameniweka kwenye kichwa, kwenye nini, unaona? Kwa hiyo hii ni sura. Kienda hivi ni sura ya Subhana wa Ta'ala. Yote hii hapa. Kwa hiyo tutalala na yeye sehemu moja, na mimi hapo nimeonyesheni. Sasa tumalizie kwamba hili ndo tukio ambalo litafanyika siku ya Kiyama. Mwanga kidogo. Hili ni tukio ambalo litafanyika siku Ya Kiyama. Walimwengu. Kwa hiyo nimependa nitoe hii onesho hili, bado mimi ninawaiteni. Ninawaiteni. Sasa hili ni tukio nimeonyesheni ambalo litafanyika siku ya Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu atakufa, na atapokufa anakufa na mimi pamoja na kina Isa wote, Yesu tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo nataka kwanza ulimwengu mjiulize kuhusu hili tukio, na huyu anayeiteni ni nani? Sasa hii ni awamu ya kwanza. Sasa nataka nimalizieni awamu ya pili, tumalizie katika hizi habari za Kiyama.